Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kocha wa CR Belouizdad, yes, kutoka kule Algeria, basi na yeye ameamua kutoa ya moyoni na kutema nyongo au kutema cheche, kumwaga maua yake kwa Musa Balla Conte. Yes, wote tunaamini kwamba Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji wazuri na kiwango chake kila mmoja anakifahamu, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili na jina lake lilipaa zaidi, lakini watu hawakutaka kuamini juu ya uwezo wa Musa Balla Conte. Kwa nini? Kwa sababu watu walishamkatia tamaa, lakini sasa alichokionyesha katika mechi dhidi ya Azam FC, kila mmoja amepiga saruti na kila mmoja amemuheshimu Musa Balla Conte. Wengi wanasema kwamba sasa ile ndio kopi halisi ya mchezaji bora ambaye watu wanamuhitaji. Yes, kila mmoja aliongea ya kwake, kila mmoja alimpenda Musa Balla Conte kwa kiwango chake bora zaidi, kwa kiwango ambacho amekuwa nacho, namna ambavyo amekuwa mzuri, namna ambavyo ameonyesha yeye ni mchezaji wa thamani kiasi gani. Sasa hapa katika video hii utamsikia kocha wa CR Belouizdad akimwaga maua yake kwa Musa Balla Conte, namna ambavyo amemsifia na kuamini kwamba Musa Balla Conte ni kipaji halisi, anapaswa kuendelea kupewa pia airtime, atawafanyia mambo makubwa sana. Kumbe bwana kocha wa CR Belouizdad anamfahamu vizuri Musa Balla Conte kwa sababu Balla Conte amecheza kwa Waarabu kule CS Sfaxien, lakini pia Algeria ni karibu sana na Tunisia. So amemshuhudia pia wakiwa wanacheza mechi za kimataifa. Sasa anasema kwamba miongoni mwa turufu ambayo wananchi wameipata au karata ambayo wananchi wameipata vizuri ni kuwa na mchezaji kama Musa Balla Conte. Guess what? Ni miongoni mwa wachezaji ambao uwezo wao ni mkubwa, kiwango chao ni kizuri, lakini pia wanajua ni kwa namna gani na ni kwa wakati gani watimize majukumu yao. Yaani kiufupi, Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajitambua zaidi wanapokuwa uwanjani. Kiwango chake ni kikubwa zaidi, lakini pia anafahamu nini ambacho anakifanya wakati gani, dakika gani, lakini pia sekunde ipi. So hiki kinamfanya Musa Balla Conte aendelee kuwa bora zaidi, kwa sababu anapokuwa katika laini ya chini kama kiungo wa chini anaziba mianya yote ambayo maadui anaweza kuitumia kuweza kufika katika eneo la kushambulia. Hemu ingalie mechi ambayo wamecheza dhidi ya Azam, aliweza kumfunika James Akaminko, aliweza kumfunika Himid Mao Mkami pamoja na Abraham Dakit kutoka kule Mali ambaye ni kiungo mwandamizi wa Azam. Lakini pia alifanya kazi ambazo zilikuwa zimemshinda Duke Abuya, lakini pia alifanya kazi ambazo zilikuwa Max Nzengeli kama vile kazi sahau. So amefanya kazi nyingi kweli kweli, kiwango chake ni kizuri. Ni mchezaji ambaye anakupa au anakuofa nafasi nyingi. Anaweza kucheza kama center back akazima vizuri, anaweza akazima kama kiungo wa kati na aka clear kila kitu. So ni bonge moja la kiungo mwenye uwezo wa ukweli kweli, kiungo ambaye ana uwezo wake binafsi, na naweza nikasema kwamba nadhani katika mechi dhidi ya Al Ahly, Yanga wamepata mtu sahihi wa kusimama eneo la kiungo, kwa sababu ndilo eneo ambalo linaonekana ni gumu kweli kweli na ni chungu. Young Africans wanapaswa kulifanyia mazoezi ambalo litawasaidia zaidi. Kwa hiyo Balla Conte ni kama amerenew kitasa na amerejea upya kabisa katika mfumo. Nadhani hii itawatesa watu wengi sana na atasaidia timu katika maendeleo ya.